Assalamu alaikum, natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Basi kwenye elimu ya watu wazima leo nimeweza kuandalia somo la vitawe. Leo tutajifunza maana ya vitawe, vilevile tuweze kupata mfano ama mifano ya vitawe. Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali tulijifunza vitate. Kwa hivyo leo tutajifunza vitawe. Kwa hivyo kuna tofauti, utaweza kujifunza tofauti kati ya vitate na vitawe. Basi vitawe ni maneno yenye maana zaidi ya moja. Maneno yenye maana zaidi ya moja. Kumbuka tuna maneno ambayo huwa yana maana zaidi ya moja, mbili au tatu na kadhalika. Kwa hivyo leo tutaweza kujifunza maneno haya ambayo tutaweza vilevile kuelewa maana zake. Na tukianza na neno la kwanza, tuna neno mlango. Tuna neno mlango. Mlango ina maana zaidi ya moja. Ya kwanza ni kwamba mlango ni ukoo wa watu ama asili fulani. Ukoo au watu wa asili fulani ni mlango. Ukoo au watu wa asili fulani, ama tuseme asili moja. Ukoo au watu wa asili moja, pale tutasema ni mlango. Vilevile tuna mlango, sehemu ya kuingia kwenye nyumba. Mlango ni sehemu ya kuingia kwenye nyumba, inaitwa mlango. Isitoshe, mlango ni kitu cha kufungia nyumba. Kitu cha kufungia nyumba. Kisha neno la pili tutaweza kujifunza pale, tuna neno paa. Paa. Paa ina maana tatu kwa sasa. Ya kwanza, paa ni kwea ama enda juu. Kwea ama ukipenda enda juu. Paa, amepaa angani, amekwea ama ameenda juu. Vile vile paa ina maana sawa na sehemu ya juu ya nyumba. Sehemu ya juu ya nyumba. Vile vile neno paa ni sawa na mnyama wa porini anayefanana na mbuzi. Sawa na mnyama wa porini anayefanana na mbuzi, anaitwa paa. Tatu, tuna neno mbuzi. Mbuzi, maana ya kwanza ni chombo cha kukunia nazi, na maana ya pili ni mnyama anayefugwa, anaitwa mbuzi. Mnyama anayefugwa anaitwa mbuzi. Kisha tupate neno lingine la nne ambalo ni kaa. Tuna neno kaa. Kaa, sehemu yenye moto ya kuni. Sehemu yenye moto ya kuni. Vile vile kaa ni mnyama wa majini. Isitoshe, kaa ni kuketi chini.
Keti chini. Na vile vile tunakaa ni kuwa mahali, kuwa mahali kwa muda, kuwa mahali kwa muda. Kwa mfano umekaa, maanake ni kwamba umekuwa sehemu fulani kwa muda. Kisha neno lingine tuna neno shinda. Shinda, kushinda, ongoza katika shindano, ongoza katika shindano. Vile vile shinda, ishi mahali wakati fulani, ishi mahali wakati fulani. Vile vile tuna neno shinda ambalo maana yake ni sawa na tupu. Tupu. Nimeshinda njaa, maana yake ni kwamba umeshinda tupu. Kisha tuna tembo. Tembo utapata kwamba ina maana mbili. Maana ya kwanza ni aina ya mnyama, aina ya ndovu. Aina ya ndovu. Vile vile tembo ni aina ya mvinyo ama ukipenda pombe. Aina ya mvinyo ama ukipenda aina ya pombe inaitwa ndovu. Kisha tuna neno lingine ambalo lina maana zaidi ya moja, na neno hili ni fua. Fua. Nini maana ya neno fua? Fua, kuna ile ya kwanza ambayo ni kuosha nguo. Kuosha nguo. Kisha maana ya pili ni kwamba kufanya nini? Kutengeneza vyuma. Kutengeneza vyuma vile vile inaitwa kufua. Kisha tuna neno vua. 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 Vile vile vua ina maana zaidi ya mbili. Ya kwanza ni toa nguo kutoka mwilini, na ya pili ni kwamba toa samaki kwenye maji. Toa samaki kwenye maji. Hiyo ni maana ya vua. Kisha tuna nyingine pale ambayo itakuwa ya mwisho, tuna neno kiboko. Kiboko. Je, kiboko unakifahamu vipi? Kiboko ni mnyama mkubwa wa baharini. Mnyama mkubwa baharini. Vile vile kiboko ni silaha inayotumika kuchapa au kupiga. Silaha ya kuchapa ama kupiga. Ndio maana ya kiboko. Natumai kufikia pale tutakuwa tumeweza kufahamu maana ya vitawe, vile vile tumeweza kupata mifano ya vitawe. Kwa hivyo kwenye zoezi letu la leo, tuna zoezi ambalo utatunga sentensi kwa kutumia maneno haya ambayo ni ya vitawe. Kumbuka umeweza kuelewa, umeweza kufahamu maana ama maana zaidi ya moja ya maneno haya. Kwa hivyo wakati ambapo unatunga sentensi, itategemea sentensi yako unaitunga unaimaanisha nini kulingana na maana zaidi ya moja. Kwa hivyo tuna zoezi letu la leo. Kwenye zoezi letu la leo, tunga sentensi. Utatunga sentensi ukitumia maneno ambayo nitayaweka pale. Neno la kwanza, tumia neno kiboko.
Kwa kutunga sentensi yako. Huenda ikawa unazungumzia mnyama, huenda ikawa unazungumzia silaha. Neno la pili, tumia paa. Yaweza kuwa sentensi inahusu kwamba kwenda juu ama paa la nyumba ama paa unazungumzia mnyama. Tatu, tumia mlango. Baada ya kufahamu mlango una maana ipi. Kisha nne, tumia neno mbuzi. Mbuzi katika sentensi yako itategemea mbuzi ya kukuna nazi ama mbuzi ambaye kwamba ni mnyama ambaye anafugwa pale nyumbani. Kisha tano, tunga sentensi ukitumia neno tembo. Tembo kumbuka ni mnyama, vile vile ni mvinyo. Kwa hivyo itategemea sentensi yako umeitunga vipi ama unamaanisha nini. Basi baada ya wewe kulifanya zoezi hili, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza vitawe. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.